Bwana Njogu, niko na swali, ukilease shamba kwa mtu more than 10 years, ati anaweza kuichukua ama anaweza make umgawie kiasi? Hapana. Hiyo nini, kama mtu amelease shamba hana right ya adverse possession. My name is Njogu, a land surveyor. So wadau, iko hivi, huyu mtu amekuja ukamlease na sasa by the fact that umemlease inamaanisha umempea authority kuishi kwa ile shamba. Sasa ambapo umempea authority ya kuishi kwa ile shamba, ama ni mfanyikazi wako kwa shamba, even after 12 years hata obtain adverse possession. Adverse possession inamaanisha mtu akikuja encroach shamba yako na amekuja shamba yako umeacha mahali, we uko na title deed, title deed umeiweka tu nyumbani, ame encroach. So hana ruhusa yako, hana idhini yako, alafu aishi hapo for 12 years, na baada ya 12 years ambayo ni continuous, akuje approve that ameishi hiyo place, anafaa kuenda kwa koti, na akienda kotini ataweza ku apply for adverse possession, na akipewa possession registrar atamtolea title deed kwa jina yake. So leo I'll take through the conditions ambazo unaweza acquire adverse possession. So adverse possession, one thing tumesema ni mtu ana encroach shamba, hana authority ama idhini ya mwenyewe na ame occupy hiyo shamba for over 12 years. So the requirement number one, lazima akuwe na actual possession. So actual possession inamaanisha lazima akuwe anaishi kwa hiyo shamba, lazima akuwe anatumia hiyo shamba, so ako na land use, either anaifarm na ana make improvements kwa hiyo shamba for that duration of 12 years. So kitu ingine lazima akuwe open and notorious. So what is this open and notorious? Open and notorious si yule mtu unakutanga kwa shamba yako kumelimwa mahindi lakini humuoni. So kila time unakujanga unakuta kumelimwa na hayuko. Hapana, huyo lazima akuwe akiexist such that hata mwenyewe anaweza identify kuna mtu amejenga ka structure na kuna mtu ana make improvement kwa shamba yake. Then kutoka hapo lazima akuwe na exclusive possession. Exclusive possession yamaanisha lazima akuwe peke yake, lazima akuwe sasa kwa ile shamba na ako peke yake. So kama ni watu wengine wengi wame encroach kwa shamba yako wakiwa wengi ama kuna kesi ambayo niliulizwa, client ako na ana auntie yake na auntie yake walifukuzwa sijui kana na bwana wake akakuja akaishi kwa shamba yao, na sasa auntie yao amefikisha amemaliza 12 years, huyo hawezi akuwa adverse possession juu ile shamba wanashare na the owner. Si kushare na the owner, lazima ikuwe ni exclusive possession. Exclusive possession inamaanisha ako peke yake kwa ile shamba. Then another thing, lazima akuwe na hostile possession. Hostile possession inamaanisha huwa ana assert rights or rights ama requirements kwa hiyo shamba bila the owners authority. So inamaanisha kama shamba anaona maybe itasukumwa na drainage, anaweka gabions. Shamba anaona maybe inaanza kuibwa, anaweka wall. Lazima kuwe na evidence that amekuwa akiassert requirements kwa hiyo shamba bila the owner's authority. So another thing, lazima akuwe akipossess the right ya ownership, akuwe na believe ana possess hiyo shamba na ana believe that ako na right ya hiyo shamba ni yake. So sasa hiyo najua lazima court of law iconfirm that ana possess shamba ina believe that ako na the rights za hiyo shamba, lakini hiyo ni believe tu yake, shamba si yake. So wakati ataonyesha na hizo koti hizo requirement zote, na lazima akuwe amekaa, si anakaa 5 months anatoka, anakaa 2 months, lazima akuwe na continuous possession. Continuous possession inamaanisha kama ni the 12 years, akuwe amekaa for the 12 years. So many jurisdictions huwa zinasema ni 5 to 20 years, lakini najua the last review in Kenya ilikuwa 12 years. So that is it, that's the way mtu anaweza kuwa adverse possession. So hapa tuko Njogu Surveyors Office, na kama kawaida, kama dawa, civic education ni lazima. Thank you.